Mtazamaji popote pale ulipo, natumai kwamba umeshinda vyema na ubuheri wa siha. Karibu, mimi naitwa Francis Kimani. Tuandamane sako kwa bako tukufahamisha yale ambao waandishi wetu habari wamekuandalia leo mchana kutwa. Lakini kwanza, kama ilivyo ada ama desturi ukipenda, lazima kwanza tupate vidokezo vya yale ambao tumekuandalia, kisha tutarejea na mwenzangu na taarifa kamili. Usikae mbali. Mkenya ashtaki mahakama ya ICC huku mapendekezo ya kuwashtaki waliochochea ghasia za baada ya uchaguzi humu nchini yakiendelea. Chama cha ODM cha kubali kupoteza kiti cha ubunge cha Makadara. Na ripoti kuhusu haki ya binadamu ya laumu idara ya polisi na mahakama. Haya, karibu sasa mtazamaji. Jina langu kama nilivyosema ni Francis Kimani na niko na mwenzangu hapa. Ambia hujambo.
Sijambo na karibu pia vile vile mtazamaji, na tunaanza taarifa zetu basi kwa swali. Je, wahusika wakuu wa ghasia za baada ya uchaguzi watafikishwa katika mahakama ya kimataifa huko The Hague au watashtakiwa humu nchini? Katika mwelekeo mpya kwenye mjadala huo, mfanyabiashara mmoja huko Mombasa amewasilisha ombi mahakamani kumzuia mkuu wa mashtaka wa mahakama ya kimataifa Luis Moreno Ocampo kuendelea na uchunguzi zaidi, akisema kuwa katiba mpya haitambui mahakama hiyo ya kigeni na kwamba ikiruhusiwa kuendelea na uchunguzi wake itakuwa kinyume cha katiba. Hatua hiyo inajiri huku waziri wa afya ya umma Bi Beth Mugo akiunga mkono wale wanaotaka wahusika hao kufunguliwa mashtaka humu nchini chini ya katiba mpya.
Mambo yanaendelea kupinda kwenye zogo kati ya serikali ya Kenya na mahakama ya ICC kuhusu mstakabadhi wa kuwashtaki washukiwa wa uchochezi wa ghasia za baada ya uchaguzi uliopita. Waziri wa Sheria Mutula Kilonzo amehimiza kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya ICC Luis Moreno Ocampo kuiruhusu Kenya ijitatulie matatizo yake mwenyewe kuambatana na katiba mpya.
We have introduced a very modern, very, very, very modern Bill of Rights, a very modern judicial system, and very modern prosecutorial system, and a highly advanced police mechanism, policing and investigation mechanism.
It doesn't mean one day the Constitution's passed, suddenly fundamental change is at hand. That's not the way it works. We all know that. And so, restructuring the judiciary, creating true judicial independence, that's going to be a process of some time. But in the meantime, the ICC is the best vehicle to deal with these senior level cases, as you know, and that's the way things will continue to move.
Matamshi hayo pia yameungwa mkono na Waziri Beth Mugo ambaye kupitia taarifa yake kutoka New York alisema Wakenya sasa wana imani na mfumo wa kisheria nchini ulioratibishwa kwenye katiba mpya na kwamba haki inapaswa kutekelezwa kuambatana na katiba hiyo mpya. Kwingineko, mfanyabiashara Joseph Gathungu sasa amewasilisha ombi mahakamani kutaka mahakama ya ICC isitishe shughuli zake hapa nchini kwani katiba mpya haitambui mahakama hiyo. Gathungu alidai kwamba kuruhusiwa kwa mahakama hiyo ya ICC kuendeleza shughuli zake nchini ni kinyume cha sheria. Haya yanawadia huku ikibainika kwamba Ocampo atazuru Kenya baada ya kukusanya ushahidi wa kutosha kuwashtaki wahusika wakuu wanne au wa sita waliochochea ghasia za mwaka wa 2007. Kathina Chenga, Darubini ya Channel 1.
Haya basi, tukiachana na hayo sasa tuangazie masuala ya chaguzi ndogo ambazo zilifanyika hiyo juzi, na ni kwamba chama cha ODM kimejidhalilisha na kutetea uamuzi wake wa kumpatia Reuben Ndolo uteuzi wa moja kwa moja kuwania kiti cha ubunge cha Makadara, ambapo alibwagwa na Gideon Mbuvi wa chama cha NARC Kenya. Mbuvi alikihama chama cha ODM na kujiunga na NARC Kenya baada ya ODM kutoandaa uteuzi wa wagombezi wake na badala yake kumpatia Ndolo uteuzi wa moja kwa moja.
Chama cha ODM kimedhalilishwa baada ya kupoteza kiti cha eneo bunge la Makadara kwa chama cha NARC Kenya. Chama hicho kilichopoteza kiti hicho kwa kura 2000 kilikosa fursa hiyo baada ya kumnyima Gideon Mbuvi uteuzi na kumpatia Reuben Ndolo. Hata hivyo, bodi ya uchaguzi ya chama hicho ilisema uteuzi wa moja kwa moja ulifanywa kwa roho safi na kwa kutii utaratibu wa ODM na kwamba ilikuwa tu bahati mbaya.
I am not sure that our loss of this seat is due to poor nomination process. The problem we have today Is that a candidate can participate in a nomination process, and if he loses, he rushes to another party. He is embraced because of that party also doesn't have maybe creditable candidates, and that is where the situation is.
Chama hicho kimekashifiwa kwa kukosa kutilia maanani matumaini ya wapiga kura kwa kupuuza uteuzi wa mashinani na badala yake kupendelea baadhi ya wawaniaji kwa kuwapatia uteuzi wa moja kwa moja. Katibu wa Bodi ya Kitaifa ya Uchaguzi ya ODM Joseph Misoi, hata hivyo, alisema chama hicho kimepata funzo kutoka uchaguzi mdogo wa hivi punde na kutambua kuwa uongozi wa kiimla hauna mamlaka juu ya uamuzi wa raia.
When you carry out primary nominations, sometimes there are splits, there are consequences. And that's why we are looking at our party structures, how to harmonize, how to reconcile our competing candidates at grassroots level.
Irene Wangui, Darubini ya Channel 1.
Baada ya harakati za uchaguzi mdogo uliokamilika, mbunge mpya wa Makadara Gideon Kioko Mbuvi amekanusha madai ya ununuzi wa kura kwenye uchaguzi huo ambapo aliibuka mshindi. Kioko amesema kuwa rekodi yake ya maendeleo katika sehemu hiyo ndiyo iliyochangia kuchaguliwa kwake.
Kioko Mbuvi ambaye ni mbunge mteule wa eneo la Makadara aliwashangaza wapinzani wake walodai kwamba alitumia utajiri wake kujipatia ushindi huo. Lakini Mbuvi amepuuzilia mbali madai hayo na kukanusha kwamba hajawahi kumhonga mtu yeyote. Mbunge huyo mteule anasema ni jitihada zake za kuleta maendeleo zilizowafanya wakazi wa Makadara kumchagua kuwa mbunge wao.
Kulingana na ile kazi ambayo ilikuwa nimeifanya Makadara kwa miaka kama 10 iliyopita. Na kusimama kwangu si mimi nilijisimamisha, ni watu wa Makadara kutoka ward tofauti tofauti walikuja wakaniambia, Sonko, umetusaidia sana miaka mingi na huu ni wakati ni wako.
Mbuvi, kama anavyojulikana kwa jina la utani Mike Sonko, amesema jina hilo haliambatani na hali ya kuwa tajiri bali kushirikiana kwake na wananchi.
Sonko ni mtu yoyote yule anayesaidia watu, mtu yoyote yule ako na uwezo na mtu yoyote yule ana sauti ya kusikika na ana masikio ya kusikiza shida za wanyonge wasiokuwa na haki.
Mbuvi ameahidi kuwahudumia ipasavyo wakazi wa Makadara wakiwemo wakosoaji wake.
Sitapotea, nitaendelea kutembelea watu wa vijiji, nitaendelea kusimama na shida za maskini, sitachoka kusaidia maskini, sitapotea kutoka kwa wale watu ambao wamenichagua.
Kendagor Obadia, Darubini ya Channel 1.